Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa wale ambao wamefika kaunti ya Mombasa, majina mengi ya maeneo mara nyingi huhusishwa na historia ya eneo lenyewe. Mojawapo ya maeneo haya ni eneo la Kengeleni kwenye barabara kuu ya Malindi, ambapo licha ya hata baadhi ya wakazi kuishi eneo hilo, ni ufahamu mchache walionao kuhusu ni kwa nini eneo hilo liliitwa Kengeleni. Miswale Zingizi anatueleza zaidi.
Unapoingia au kutoka mji wa Mombasa kuelekea sehemu za Kisauni, Bamburi au Nyali, kuna sehemu moja katika mji huu wa kitalii ambayo si nadra kuipita. Kengele hii kubwa ikiwa moja ya sura za eneo hili. Eneo lenyewe pia likiitwa na kujulikana kama Kengeleni. Lakini wanaoishi na kupita hapa wanafahamu nini kuhusu Kengeleni?
Kengeleni ninaifahamu kama kengele tu ya kawaida. Sijajua ni Kengeleni ni nini, maana iona hapa muda mrefu ambao nimekaa hapa Mombasa, lakini sijajua maana yake sana sana ni nini. Nilikuta pakiitwa Mombasa, mimi nikienda nyumbani naishi huku upande wa Bamburi, sikujua ina maana gani.
Kenye niliingia hapo Mombasa niko na miaka 3 saa hii na sijui maana yake.
Je, wanadhani eneo hili linajulikana kama Kengeleni kwa nini?
Ili jina Kengeleni sijaiuliza, lakini kwa ufahamu wangu naweza ona kama kulikuwa na makengele hivi, alafu wale watu wa zamani wakaamua kubandika hilo jina Kengeleni.
Mi nikijua hapa Kengeleni kwa sababu kuna ili jumba ambalo liko hapa nyuma yangu liko na kengele. Hasa mi naona kumeitwa Kengeleni kwa sababu ya hili jumba ambalo liko hapa.
Kwa mujibu wa wanahistoria, chimbuko la Kengeleni ni wakati wa ukoloni, wakati biashara za utumwa zilikuwa zimesambaa sana kabla ya karne ya 10.
Katika wale ambao walikuwa ni wenyeji wanaojulikana wakati huo, walikuwa ni watu wameachiliwa na wakajengewa karibu na lile kanisa, na kengele ilikuwa imewekwa pale.
Kengele hii ilikuwa na kazi muhimu wakati huo, haswa kila meli zinapotia nanga au hata kwa matangazo.
Kengele ile ilikuwa ni kwa sababu tatu. Moja, ilikuwa kengele ikipigwa ina mlio tofauti. Kuna mlio mmoja ulikuwa ni kama wa kuwapatia watu tahadhari kwamba kuna wale wanabiashara wa watumwa wanakuja kuvamia. Maanake walikuwa hawaji kwa raha, wakija walikuwa ni mambo ya fujo fujo na vita na kadhalika. Kwa hivyo ikawa kuna mlio fulani ukipigwa, basi watu ni mambo mawili, aidha mtu ahepe ajifiche, ama achukue silaha zake atoke apambane na wale ambao wanakuja.
Eneo hili la Kengeleni pia enzi hizo lilitumika na wakoloni kusambaza dini.
Ya pili ilikuwa ni kama kuna kanisa kila Jumapili ama pengine jioni jioni kuna misa fulani, walikuwa wakipiga ile kengele, mlio tofauti. Ule mlio wa kuwatahadharisha ulikuwa ni tofauti. Huu mlio wa kanisani nao ulikuwa pia ni tofauti, ukipiga polepole, lakini wa kutahadharisha ulikuwa ni haraka haraka na utajua kuna tahadhari. Kisha ule mwingine ulikuwa ni kama kuna sasa tangazo, amefariki mtu, tunataka tuambie jamaa, tuwapatie habari kwamba kuna kitu kimetokea, ama kuna mkutano, pengine watu wanataka kuambiwa, basi watu wakisikia kile kengele wanakuja karibu, wanapata ile habari.
Kwa mujibu wa kumbukumbu za historia, kengele yenyewe halisi iliyokuwa imetengezwa kwa shaba na iliyokuwa na uzani wa zaidi ya kilo 300 ilipotea miaka 90, kupotea kwake kukisalia kitendawili hadi leo. Na japo kengele yenyewe haitumiki wala haipo tena kwa sasa, eneo hili linasalia kumbukumbu kutokana na kuendelea kwa jina hili la Kengeleni. Miswale Zingizi, Runinga ya Citizen.
Na bila shaka inafurahisha kusikia sauti ya Miswale Zingizi.